Mtazamaji wa Amashi Online TV, kwa sasa na tuelekee Mombo hapa wilayani Korogwe. Viongozi wa serikali ngazi ya vijiji na kata katika tarafa ya Mombo wilayani Korogwe wameaswa kwenda kutekeleza majukumu yao kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kuwa waaminifu kwa wananchi waliowachagua. Nasaha hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema alipokuwa kwenye hafla ya kufunga mafunzo ya siku mbili ya uongozi na utawala bora yaliyoandaliwa na ofisi ya afisa tarafa ya Mombo kwa viongozi wa vijiji pamoja na kata za tarafa hiyo, ikiwa na lengo la kuchochea utawala bora.
Nendeni mkawe waaminifu kwa Mungu aliyeweza kuruhusu mzishike hizo nafasi mlizonazo, kwa sababu bila Mungu hakuna chochote mtakachokwenda kufanikiwa. Kila mtu kwa imani yake akamtangulize Mungu katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya. Jambo la pili, nendeni mkawe waaminifu kwa wale wananchi waliowapa dhamana za uongozi. Na jambo la tatu ambalo linaendana na hayo mawili, kwa kutekeleza mambo hayo mawili, naamini shughuli za kiuchumi ambazo zinatendwa na hao wananchi wetu zitaenda kuimarika katika maeneo mbalimbali.
Kwa upande wao viongozi wa dini akiwemo mchungaji Godfrey Enock amewataka washiriki kwenda kuyafanyia kazi yale yote waliojifunza, huku Ustadhi Mrisho Shaaban akiwataka washiriki kuacha kulewa madaraka na kuwaumiza wananchi.
Ninaomba sana tukafanyie kazi yale ambayo tumejifunza, na hayo ndiyo yatakayokuwa mwongozo bora na makini katika uongozi wetu katika miaka 5 ambayo wananchi wametupatia. Na usiwe na mashaka, mamlaka hii imetoka kwa Mungu na Mungu ndiye amekuwekeni. Kwa hiyo fanyeni kazi mkijua Mungu anawatazama kwa kuwa amewaweka.
Waliokuchagueni walikuaminini na wana matarajio makubwa kwamba mnakwenda kutenda na mtakuwa waadilifu. Tukuombeni kwa maana nzima tu kwamba insha Allah mtakapokuwa mmerudi katika majukumu yenu, msilewe madaraka, msilewe nafasi mlizo nazo, msilewe vyeo mlivyo navyo, mkakuta mnakandamiza watu ambao walikuwekeni kwa ajili ya kuwawakilisha katika maeneo yenu.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo nao wamesema.
Jina langu Mwajuma Abdallah Shemoka, ni afisa mtendaji kijiji cha Chepete, kata Chekelei, halmashauri ya wilaya Korogwe. Mafunzo haya yametujengea uwezo na kutukumbusha majukumu yetu ya kazi, kwani tumeweza kufahamu na kuweza kukumbushwa masuala ya usimamizi na utawala bora katika kusimamia misingi halisi ya utendaji kazi katika kusimamia masuala ya wananchi. Tumeweza kuwezeshwa kufahamu masuala ya demokrasia ili kushirikisha jamii ambayo tunaisimamia kule vijijini. Kwa hali hii tumshukuru afisa tarafa kwa kutuandalia mafunzo haya.
Majina naitwa Abrahamu Ngeremai Karao, natokea kitongoji cha kwa Mgogo, kata ya Mombo, tarafa ya Mombo. Semina hii ilikuwa na vipengele vingi sana ambayo tumefundishwa sana, hususan mambo ya utawala bora, mambo ya misitu, namna ya kwenda pia kwa kuhamasisha watu wapande miti, namna ya kuwasimamia watu katika maendeleo. Kwa hiyo tumefundishwa vitu vingi sana. Kwa hivyo nimejengeka sana, naamini kabisa kwenye kitongoji changu tutafikia hatua nzuri, kwa sababu nami pia nimejengeka.
Afisa tarafa ya Mombo ndugu Alex Mhando amesema wanatarajia semina hiyo itaongezea uwezo katika kutekeleza majukumu yao na kuleta manufaa kwa wananchi.
Ni matumaini yetu kuwa semina hii itakuwa darasa tosha lenye manufaa makubwa kwa viongozi wote wa vijiji na kata katika tarafa nzima ya Mombo, ya kwa kuongezea uwezo na upeo mpana wa kuweza kuongoza vizuri katika maeneo yao na kuleta tija kwa wananchi. Pia kuwapa nguvu viongozi na kuweza kuendelea kuunga mkono juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kujenga Tanzania mpya, kwani tunatambua kuwa uongozi bora wa serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo, ambayo hii ndiyo kauli mbiu yetu ya semina hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia semina hii itatujengea umoja, kufahamiana na ushirikiano mkubwa kwa viongozi wote wa tarafa ya Mombo, kwani tunatambua kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Nilikuwa niseme kwamba CCM imefurahishwa sana na jambo hili ambalo linaendelea kufanywa hapa, na sisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunakuomba ikikupendeza, mafunzo haya yasiishie tarafa ya Mombo, ikiwezekana na maeneo mengine wapewe maelekezo mahususi waweze kufanya jambo hili, ili viongozi wetu hawa waweze kupata elimu hii, waweze kupata maarifa haya.
Ikumbukwe kuwa ofisi afisa tarafa ya Mombo imetoa mafunzo ya uongozi pamoja na utawala bora kwa wenyeviti na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wenyeviti na makatibu wa Chama cha Mapinduzi kata, madiwani na makatibu wa mabaraza ya ardhi ya kata ndani ya tarafa ya Mombo. Kutoka hapa mamlaka ya mji mdogo wa Mombo, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, Martin Mhina, Amashi Online TV.